Fahamu Paul Alexander kutokea Marekani aliyejulikana kama The Man in the Iron Lung alikuwa anategemea chumba cha chuma kwa ajili ya kupumua baada ya kupata polio mwaka 1952 akiwa na miaka 6. Ugonjwa huo ulimlemaza mwili mzima na kupelekea kuwa na changamoto ya upumuaji. Madaktari waliamua kumweka Paul katika chumba cha chuma ambacho ni kifaa cha kupumulia. Baadaye aliweza kutoka katika chumba hicho na kupumua kawaida kwa muda. Paul alijifunza kuandika, kuchapa na kuchora kwa kutumia mdomo na kipande cha mrija. Pamoja na changamoto hiyo ya kiafya, Paul alifanya vizuri katika masomo yake na hatimaye akapata shahada ya sheria na kuandika kitabu kuhusu maisha yake kiitwacho Dakika Tatu kwa ajili ya Mbwa, Maisha Yangu katika Chumba cha Chuma. Amefariki Machi 11 mwaka 2024 kutokana na ugonjwa wa COVID-19 akiwa na umri wa miaka 78. Kitabu cha Guinness World Records kilimtangaza Paul mwaka 2024 kuwa mgonjwa wa chumba cha chuma aliyeishi kwa muda mrefu zaidi katika historia. Kwa kusoma zaidi tembelea JamiiForums.com, uweke maoni yako nasi tutayasoma.